Wito huo umetolewa na afisa mwandamizi wa TAKUKURU mkoa wa Pwani mwenye dhamana ya dawati la elimu kwa umma Fred Kimbigili wakati wa kutoa mada katika semina iliyowakutanisha wenyeviti wa serikali za mtaa wa halmashauri ya mji Kibaha iliyoandaliwa na TADEFA.
Wenyeviti wa serikali za mitaa wana jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha huduma hizo zinatolewa kwa usawa na haki bila kupendelea chama, bila kupendelea kupitia itikadi za kisiasa au itikadi za udini, ukabila au matabaka, mwenye mali na asiye na mali. Lakini cha msingi zaidi tumewaeleza juu ya swala la rushwa. Rushwa imekuwa ni kero kubwa sana hususan katika eneo la utoaji wa huduma, na wao wenyeviti wa serikali za mitaa ambao ndio wanaishi karibu kabisa na wananchi ndio wanaotoa huduma za mara kwa mara kwa wananchi wetu.
Mkurugenzi mtendaji taasisi isiyo ya kiserikali Tanzania Development Forum TADEFA Mohamed Ali anaeleza lengo la kuwakusanya wenyeviti hao pamoja ikiwa ni sehemu ya kuibua mawazo na kuyageuza kuwa fursa kwa jamii, elimu ya kibiashara, elimu ya kisiasa na kuhimiza uzalendo.
Kikao au semina kwa wenyeviti wa serikali za mitaa, ikiwa ni sehemu ya mwanzo kabisa ya serikali kwamba wao wana watu wanaishi na jamii, lakini katika mitaa kuna fursa nyingi. Tumeshaona kuna watu wanatoka Marekani, wanatoka China, wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kuwekeza Kibaha. Kuna sehemu ambazo wanakuja kuwekeza ni kwenye mitaa ya wenyeviti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mtu kutoka China ameshaona fursa iko Kibaha. Sasa kama ameona iko Kibaha, maana yake iko kwenye mtaa wa mtu ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa je, mwenyekiti wa serikali ya mtaa fursa zile hajaziona? Sisi kazi yetu ni kuwafundisha namna ya kuibua fursa na
Aidha, washiriki wa semina hiyo wanaelezea namna walivyojengeka na mada mbalimbali zilizotolewa katika mafunzo hayo.
Kabla hatujakuja kwenye hayo mafunzo, tunajua kwamba rushwa ni adui wa haki, hutakiwi kupokea wala kutoa rushwa. Kwa hiyo kama umekuja kutusisitizia, na kwa sababu tumeshakuwa viongozi tayari, hatutakiwi kutoa wala kupokea rushwa, na tunatakiwa pia tukatoe elimu hiyo kwa jamii, na wenyewe watajua kwamba rushwa ni adui wa haki.
Kwanza tunashukuru kwa mafunzo ambayo tumepata siku ya leo. Ni mafunzo ambayo ni mazuri sana, ni mafunzo ambayo kama wenyeviti wa serikali ya mtaa tumeingia kwenye madaraka kwa wakati huu, tutaenda kuyafanyia kazi. Tumekuwa na watu wa mada mbalimbali ambao wametupa mada siku ya leo. Tumekuwa na viongozi wa chama wenyewe wametupatia mada, tumekuwa na watu kutoka TAKUKURU wametupatia mada, lakini pia tumekuwa na watu wa TADEFA ambao ni wafadhili wa mradi huu pia wametupatia mada.
Nikiripoti kutoka Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.